Joy in life. Furaha hii unaweza kaipata wapi? Bwana asifiwe. Maana kuna mwanadamu katika ulimwengu huu ambaye hataki kufurahi. Maana furaha ndio ambayo Mungu alimtakia mwanadamu, kuishi maisha ya furaha. Bwana asifiwe. Katika hali zote ambazo tunaenda ama tunafanya, kitu ambacho huwa tunatafuta ni furaha maishani. Utakuta ya kwamba mtu anataka awe na maisha yaliyo ya furaha siku zote, ya kwamba hakuna chochote ambacho kinakusumbua, hakuna chochote ambacho kinaleta jambo la huzuni katika maisha yako. Na ndiposa Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adamu, Adamu aliishi maisha tu ya furaha, ya kwamba hakujua huzuni na ubaya wowote. Na katika mahali pale alipowekwa kwenye shamba la Edeni, maisha yake yalikuwa ni ya kwamba ni atunze ile shamba na ale matunda, afurahie mema ambayo Mungu amempatia. Na ndiposa Adamu alikuwa anafanya kazi zake asubuhi, alafu Mungu anakuja anatopa furaha yake wakati wa jioni. Wanawa na ushirika mzuri na Mungu na anafurahia maisha. Bwana asifiwe. Ndiposa Yesu akalipokuja na akasema ya kwamba nimekuja ili niwaletee uzima teletele. Na uzima huu teletele ambao tunaletewa ni ukufanye ufurahie kuishi hapa duniani. Maana anasema ya kwamba shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hiyo katika shamba la Edeni, kile ambacho shetani aliona ni ya kwamba mwanadamu anaishi maisha ya furaha. Yeye alikuwa anaishi mbinguni, mahali ambapo palikuwa na furaha, mahali alikuwa anapokea vyote. Lakini alipoteremshwa akajua furaha yake inamletea furaha ile ingine aliyokuwa nayo mwanadamu ameanza kuipokea. Bwana asifiwe. Na ndiposa akajua ya kwamba ni lazima niibe furaha kutoka kwa mwanadamu, ni lazima nitoe hii furaha ama niue kile ambacho mwanadamu kinamletea furaha, ni lazima niibe kile ambacho kinamletea mwanadamu furaha katika jina la Yesu. Na ndiposa akakutana na Bi Eve na akamfanyia vile alimfanyia, furaha ya mwanadamu ikatoweka. Mwanadamu akajua mabaya. Haleluya. Na mabaya yakatawala mema. Kwa hivyo mema ambayo tunatafuta ni atuletee furaha, lakini kwa sababu mabaya yametawala na kutamalaki mwanadamu, mwanadamu amekuwa mtu wa kuishi maisha ya kuhuzunika, maisha ya kulalamika, maisha ambayo ni ambayo hayafurahii siku baada ya siku. Na ndiposa Yesu akakuja ili aturejeshee ile furaha ambayo Mungu alitaka tuwe nayo. Bwana asifiwe. It is possible kupokea hiyo furaha katika jina la Yesu. Na ndiposa wakati ambapo mwanga wa Mungu ama mwanga wa Yesu unaingia ndani yako, mwanzo wa furaha katika maisha yako inaanza na unaanza kuishi maisha yaliyo mema katika jina la Yesu. Haleluya. Tusome neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes. Kitabu cha Mhubiri 3:12. Ecclesiastes 3:12, 13 and 14. Mhubiri 3:12. Neno la Bwana linasema hivi: mimi nayajua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi, Na kufanya mema maadamu wanaishi. Bwana asifiwe. Ya kwamba mhubiri anasema mahali hapa ya kwamba hakuna jambo lingine lolote lililo njema la mwanadamu ila kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Bwana asifiwe. Ya kwamba wakati ambapo unafanya mambo mema, mambo hayo mema yanakuletea furaha katika maisha yako. Wakati ambapo unafurahi mpendwa, wakati huo ndio una mtu anafanyaga mambo mazuri katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tungependa sana kuwa na maisha mazuri, tungependa sana kuwa na afya njema ambayo inakuletea furaha. Bwana asifiwe. Sehemu moja ambayo mwanadamu ambao anaogopa ni kuwa na magonjwa. Ukiwa na magonjwa katika maisha yako, hakuna furaha. Bwana asifiwe. Wakati ambapo mpendo umegonjeka, there is no joy. Furaha inatowekana. Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba tunapopokea wokovu wake anatuondolea magonjwa yote. Maana wakati ambapo kuna magonjwa ndani yako, kuna magonjwa ndani ya familia, utakuta hiyo familia haina furaha. Wakati ambapo mama amegonjeka, watoto wanakosa furaha. Wakati ambapo mzee anagonjeka, mke anakosa furaha. Bwana asifiwe. Hata kama ni wazazi wakiwa na magonjwa, furaha inatoweka kwa familia. Ndiposa tunataka ya kwamba wokovu ambao tulio nao ni utuondolee magonjwa ambao inaleta huzuni in Jesus name. Bwana asifiwe. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba, ama neno linasema ya kwamba kutokana na mapigo yake tumepona. Kwa hivyo kumpokea Kristo ndani ya maisha yako mpendwa, ni kwa sababu anataka magonjwa yasiwe sehemu yako, uishi maisha ya furaha ambayo ni ya afya njema. Haleluya. Kwa hivyo tushikamane na Kristo vizuri ili magonjwa yasije yakawa sehemu yako. Magonjwa yanaleta sorrow in Jesus name. Bwana asifiwe. Wakati ambapo hatuna magonjwa, wakati ambapo magonjwa hayapo, hata shughuli zako utazifanya vizuri na hata utanawiri kimaisha. Unaweza kuwa umefanya kazi kwa bidii na umewekeza na hata pengine uko na kiasi cha pesa ambazo uko nazo, lakini wakati ambapo magonjwa yanakuja, unakuta ya kwamba inakula zile pesa ambazo ulikuwa umeweka, lakini inakuja ya kwamba inakuletea huzuni, maana ulikuwa unawekeza ili maisha yako yawe bora, ishi maisha ya watoto yako yawe mazuri, ili pengine ufanikiwe, uwe na kitu chako. Kila mtu anakuwa na vision in life. Kuna mtu anasema ya kwamba kaya kabla ya miaka kadhaa ije, nataka niwe na nyumba yangu, ninataka niwe na kaploti, lakini ugonjwa unapokuja ile vision inaisha. Kwa sababu gani? Mapato ambayo ulikuwa unapata yanaliwa na magonjwa. Kwa hivyo mpendo, mchana wa leo ni vizuri wokovu wa Bwana ukiwa ndani yetu usije uje ukatoa utoe giza ambayo ni ya magonjwa in Jesus name. Hallelujah. Wengine wetu tungependa kuwa na karia nzuri ya maisha, kazi nzuri, biashara nzuri, lakini ambapo unakuta ya kwamba mpendwa, karia yako ama kazi ya mikono yako haiendi vizuri, haileti furaha mpendwa, lakini inaleta huzuni. Unapoona biashara haifanyi vizuri, Unakuta ya kwamba haileti furaha in Jesus name. Bwana asifiwe. Na ndiposa tungetaka ya kwamba baraka za Bwana ziwe pamoja nasi, maana anasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Na wakati Mungu amebariki kazi ya mikono yako, kazi inaponawiri inakuletea furaha katika jina la Yesu. Wakati ambapo umetoka soko ama umetoka kwenye duka yako ama umetoka mahali unafanya kazi, ukiwa ya kwamba umepata mapato, furaha yako inakuwa imeongezeka. Utaona mtu tu vile anachangamka. Utakutana na mtu ukiangalia vile anakusalimia, unajua ya kwamba mtu huyu amebarikiwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anakuambia wacha nikubaie kachai, unajua ya kwamba amebarikiwa. Na unajua mtu anakuambia kununulia chai, anakununulia na furaha kwa sababu ako na kitu. Kwa hivyo wakati kazi ya mikono yetu imebarikiwa, inaongeza furaha maishani mwetu in Jesus name. Bwana asifiwe. Lakini wakati ambapo kazi hayuko sawa, ndio wakati unakutaka watu wananungunika. Manunguniko inakuwa mengi. Hata kwa nyumba unakuta ya kwamba mama ana furaha, baba ana furaha. Unasikia ndio wakati anasema msinisumbue, sitaki kusumbuliwa. Mtoto anaitisha kitu, unasikia anakemewa. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba haina furaha kwa sababu kazi imeharibika, mapato hayaingii. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, maana wakati anasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako, Mungu ni wa hakika ya kwamba ataibarikia in Jesus name. Hallelujah. Na ndiposa maisha yako yawe ya kufuraha in Jesus name. Bwana asifiwe. Adamu hakupungukiwa, alikuwa na kila kitu alichokuwa anahitaji. Hata na sisi, kwa sababu Yesu alikuja kuturejesha katika njia ya Bwana. Wewe mpendwa, usiende katika njia zingine. Wewe shikamana na wokovu wa Bwana, ama ili kile ambacho shetani aliiba Bwana akirejeshe, ufurahie maisha in Jesus name. Hiyo kazi yako Mungu aifanye inawiri. Kama ilikuwa imeharibiwa, kama shetani alikuwa anataka kuimaliza, kuiua, Mungu aifufue na ifanye inawiri tena in Jesus name. Hiyo ndio ambayo Mungu anataka katika jina la Yesu. Tufurahie maisha. Haleluya. Tufurahi katika jina la Yesu. Kuna wengine hata wafurahii ndoa walizo ndani yazo. Bwana asifiwe. Unaweza kutana, unajua kuna watu ambao wanatufurahishaga. Unaona mtu tu anacheka, unaona mtu anaongea vizuri, lakini deep inside him or her, ndoa sio nzuri, ndoa haifurahi. Haleluya. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa ya kwamba katika ndoa mmoja siye mwaminifu, atafanya yule mwingine ahuzunike kwa sababu yule mmoja ambaye ni partner wake sio mwaminifu. Bwana asifiwe. Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya watu kutokuwa waaminifu, na zile ndoa zinakosa kuwa na furaha in Jesus name. Mtu mmoja akauliza ya kwamba katika nyakati hizi, je, ndoa zitaweza zikafaulu? Maana ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi hazina furaha. Bwana asifiwe. Lakini kwa wale ambao wanamtumainia Bwana, wale wako na mwanga wa Bwana ndani ya maisha yao, hao watafurahia matunda ya ndoa zao. Bwana asifiwe. Ya kwamba ndoa zitasimama in Jesus name. Haijalishi hata kama partner mmoja hajaokoka, lakini wewe uliye na mwanga wa Kristo utafanya hiyo ndoa isimame in Jesus name. Hallelujah. Kwa hivyo katika ndoa inaweza lete huzuni, lakini wakati ambapo umesimama Vizuri, mpendwa, furaha ya ndoa utaifurahia in Jesus name. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye hafurahii maisha ambayo ni ya kusifiwa, ya kwamba you have done well, umefanya vizuri. Wakati ambapo unafanya vizuri maishani, wakati ambapo unakuwa mtu ambaye anasuluhisha mambo vizuri, inaletaka furaha katika maisha ya mtu. Kwa society umejulikana ya kwamba wewe ni mtu mzuri, unafurahia. Lakini watu wengi ambao ni failures, ya kwamba you fail in life, hakuna siku ambayo utafurahia maisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usiwahi kubali mpendwa, in any one time mtu akuangalie chini. Haleluya. Tembea kichwa chako kikiwa juu, kwa sababu wokovu wa Bwana uko ndani yako, na mwanga wa Bwana ukiwa ndani yako, hakuna yoyote atakaye kuangalia chini ama aone ya kwamba kama wewe ni failure in life. Maana those who wanajisikiaga ya kwamba they are failures hawanaga furaha. Bwana asifiwe. Unajua hata mara nyingi wakati ambapo tulikuwa shuleni, kulikuwa na watu unaweza kuwa unakejeliwa ama pengine you are not performing well in class, haufanyi vizuri darasani. Mtu anasikiaga ameshushika na unaenda nyumbani ukiwa na huzuni, hauna furaha. Lakini wakati ambapo unatoka darasani ama unatoka shule, uko na marks mzuri, umepata 80%, umepata 90%, hata mtu alikuwa anaendaga akioneshana, unafurahi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa ya kwamba umefail hauna furaha, lakini wakati ambapo unaona ya kwamba umeshinda, basi furaha ya Bwana inakuwa ndani yako in Jesus name, na unaweza ukaishi. Haleluya. Na mtu ama mtoto ambaye anafanya vizuri akiwa among wale wengine, anasikiaga, anajisikiaga. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi wa Kristo tunastahili kujisikia wakati we are among others. Sio watu ambao ni wa dini zingine ndio wanajisikia kuliko sisi ambaye tunamjua Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Ati ya kwamba Mawahindi na Wakalasinga ndio wanapewa days mahali pale pa juu wanakaa. Nyinyi wa Kristo mnasimama kwa jua na kwa mvua wakati hotuba zinatolewa na rais. Bwana asifiwe. Lakini ni vyema tunapoona ya kwamba hata kanisa la Bwana linafurahia wakati linamwabudu Mungu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunapoona mambo kama hayo, tunaambia Mungu tuna kweli ni kuishi tunaishi, sio kuvumilia tunavumilia kwa maisha. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, wewe ni kuvumilia ama ni kufurahia maisha? Unavumilia. Unavumilia kwa ndoa, lakini tunakuona hapa vile unacheka, lakini ndani ya moyo kimeumana. Bwana asifiwe. Unajua mambo ya ndoa, hebu tusome Ecclesiastes hiyo inakuwa 9:9. Hebu Ecclesiastes 9:9. Mhubiri 9:9. Omosho, umepata hiyo? Mhubiri 9, hebu tusome. Mhubiri 9:9.
Mhubiri 9:9 inasema ya kuwa uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha na katika taabu zako ulizozitaabika chini ya jua.
Bwana asifiwe. Ya kwamba uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye, na uishi pia kwa furaha na mume ambaye umpendaye. Bwana asifiwe. Kwa maana wengi wameishi na wake zao kwa huzuni. Kuna watu wameishi na waume zao kwa huzuni na sio kwa furaha. Lakini Mungu anataka watu waishi kwa furaha katika jina la Yesu. Hata kama uliingia kwa hiyo ndoa kwa njia ambayo wewe mwenyewe haukujua, hata kama uliingia kwa njia ya mafefefefe, wewe endelea kufurahia na umwambie Bwana, hapa ndipo nilipo na sibanduki na sitoki, nataka nifurahie haya maisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa Mkristo, jambo lolote ambalo unalitenda ambalo ni jema, linampendeza Bwana, wewe lifanye kwa furaha ili likupe mazao na matunda mema in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunafanya mambo yote, hata kama ni kwa kazi yako, biashara yako, wacha kuidharau, wacha kusema ya kwamba hata hujui kazi inaenda wapi. Amini Mungu ya kwamba itainuliwa na itakupa matunda ambayo utafurahia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo furaha ya Bwana katika kitabu cha Isaia 12, Isaia 12 mstari wa 3. Samahani. Yeah. 12:3 inasema hivi: basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Therefore with joy shall you draw water out of the wells of salvation. Hallelujah. Ya kwamba katika visima vya wokovu, hapo ndipo ambapo furaha ya Bwana itapatikana. Kuokoka na kukaa vizuri, hapo ndipo ambapo visima na chemichemi ya maji ya wokovu ambayo italeta furaha maishani yako inapatikana. Bwana asifiwe. Ya kwamba kwa kila jambo ambalo unalitenda kwa ajili ya wokovu, na ndiposa ukisoma neno la Bwana linasema ya kwamba katika kila jambo lifanyeni kana kwamba mnamfanyia Mungu. Na wakati ambapo unamfanyia Mungu jambo lile, Mungu analeta furaha na kufaulu katika maisha yako. Kwa hivyo katika hii wokovu, hapo ndipo ambapo utateka maji yako. Haijalishi ni maji gani ambayo umekosa wewe katika wokovu, kuna kisima chako ambacho unastahili kuteka maji ambayo yatakuletea furaha in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Zaburi 16 mstari wa 11. Maana wakati ambapo in the salvation ama katika wokovu, jua ya kwamba mpendwa, ni uzima ambao tunautafuta ulio wa furaha. Inasema utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haleluya! Ya kwamba Bwana atakujulisha njia ya uzima, na mbele za uso wa Bwana kuna furaha tele. Haleluya! Ya kwamba huyu Mungu anakutakia mema ili upate furaha katika maisha ambayo unaishi. Njia yoyote ambayo utaiendea ama njia yoyote ambayo unaichukua maishani, ni lazima itakuletea furaha in Jesus name.
Ya kwamba si njia ambayo utaanza tu, ni njia ambayo Mungu atakuongoza ndani yake. Bwana asifiwe. Na ndiposa asubuhi tulipokuwa katika maombi tukanenewa ya kwamba kuna njia hiyo kuu, njia ambayo tutaipitia, ambayo Mungu ameiweka, njia ya utakatifu, njia ambayo hamna simba mkali mahali pale, hakuna maovu katika ile njia. Hiyo njia ni ya uzima itakayokuletea furaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mchana wa leo, ya kwamba ujue ya kwamba in any initiative ambayo unachukua ama njia yoyote ambayo unaichukua ya kimaisha, wacha Mungu akuangazie uso wake ambao inalete furaha in Jesus name. Anasema katika mkono wake wa kuume kuna mema ya milele. Kuna mema ya milele. Na haya mema ndiyo ambayo tunahitaji. Unapoletewa mema ya milele ni ya kwamba haitapungua, haitapotoka, haitaibiwa. Bwana asifiwe. Na hata hiyo mema hakuna yoyote atakayeiua. Maono yako yaliyo mema hakuna atakayeiua. Na haya maono ambayo ulionayo ndiyo ambayo yatakuletea furaha maishani. Kwa hivyo kama uko na maono na katika hiyo njia ya hiyo maono unayapitia, siwache Mungu akuangazie uso wake ili hayo maono yalete furaha maishani mwako in Jesus name. Bwana asifiwe. Na wakati ambapo tumepata mema na mazuri, usiwahi kuwasahau wahitaji. Maana wakati ambapo unasaidia wengine, pia hulete furaha maishani mwako in Jesus name. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema ya kwamba kama unataka furaha ya kweli, furahisha mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ama unashangaa utafurahi aje? Ya kwamba utakapomsaidia mtu mwingine afurahi maishani, naye Mungu atakufurahisha in Jesus name. Anasema ya kwamba ukimsaidia maskini umenikopesha mimi Mungu. Na hakuna wakati ambapo Mungu atakubali kukaa na deni ya mwanadamu. Mtadaiana wapi? Kwa hivyo Mungu anakuja kwa njia zake, anakubariki, maana ulikuwa baraka kwa mwingine, ulimfurahisha mwingine, Mungu na yeye anakufurahisha maishani in Jesus name. Hallelujah. Doing good to others. Nehemia 8:10 inasema namna gani? Kitabu cha Nehemia 8 mstari wake wa 10. Umepata? Nehemia 8 mstari wa 10. Inasema hivi. Kisha huu ni Nehemia anaambia wana wa Israeli waliokuwa wamerudi katika mji wa Yerusalemu baada ya kutoka kwenye mateka, na sasa wamejenga ukuta na wameanza kuishi vizuri, halafu Mungu amewaneemesha na amewabariki. Nehemia anawaambia kwamba, kisha akawaambia, enendeni zenu mule kilichonono na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Nehemia 8 mstari wa 10. Naona wengine bado wanatafuta. Okay. Ko sawa. Nadhani mmepata. Ya kwamba Nehemia anaambia wana wa Israeli ya kwamba waenende zao, maana baada ya kufanya kazi kwa ajili ya Mungu, Baada ya kujenga ukuta, Mungu amewakumbuka na amewabariki na vitu vizuri. Wakati ambapo wamefanya kazi ya Mungu na Mungu amewaelekeza na amewaongoza na amewaangazia na akawapigania maadui zao akina Sanbalati na wale wengine Waarabu ambao walikuwa wamewainukia, Mungu akawatetea. Mahali hapa Nehemia anawaambia kwamba waenende zao wale kilicho kinono. Bwana asifiwe. Ya kwamba baada ya kufanya kazi nzuri ya Mungu, baada ya wewe kuaminika katika njia zako na Mungu, Mungu atakupa vitu vilivyo vyema. Mungu atakupa ule vilivyo vinono. Bwana asifiwe. Hautapungukiwa na chochote in Jesus name. Chochote ambacho unatamani kula, Mungu ataprovide in Jesus name. Ufurahishe moyo wako. Haleluya. Wakati ambapo kajua kamekupiga, Bwana amekubariki, unasikia kunywa maziwa, unakunywa na unafurahia. Jioni unasikia nitakula kanyama, unarudi na kanyama katika nyumba yako na munakula na munafurahia na watoto wako. Nehemia anawaambia enendeni mukale vinono. Bwana asifiwe. Unajua saa zingine sisi wa Kristo tunakulaga vitu zenye hatutaki, kwa maana hizo ndio zimepatikana. Haleluya. Unakula sukuma kwa sababu hiyo ndio iko karibu na unaweza kuinunua ya 30. Lakini unasikia kukula nyama, lakini hauwezi ukaikula maana hauna pesa ya kuinunua. Bwana asifiwe. Si wacheni tunakula kile ambacho tunataka, sio tukule kile ambacho kinapatikana. Bwana asifiwe. Nehemia akawaambia waende wale vinono na alafu wakunywe nini? Na kunywa kilicho kitamu. Hey, Bwana asifiwe. Uko na vitu vitamu kwa nyumba yako. Iko kajuice kwa nyumba yako. Kuna maziwa kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Sio watoto wanaenda shule wakinywa turungi, kwa maana hiyo ndio inapatikana. Lakini kuna vitu vitamu vya kunyiwa in Jesus name. Hiyo ndio baraka ambayo Mungu alibariki wana wa Israeli walipofanya kazi nzuri ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Sijui kama wewe ni nini hicho ambacho ni cha Bwana huo unajenga. Bwana asifiwe. Ni mambo gani ambayo hufanya katika maisha yako? Je, wewe ni muombezi? Unaombea wengine? Wewe unafanyaga mambo magani mazuri ambayo yanampendeza Mungu? Je, unajenga mwili wa Kristo kwa njia gani ili Mungu akubariki na vinono na vitu vitamu? Kama mpendwa, umelegea katika mambo haya na mkono wako umelegea katika kazi ya Bwana, Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia ya kwamba mikono ifanyayo kazi ya Mungu kwa ulegevu imelaaniwa. Bwana asifiwe. Wacheni wapendwa, tutie bidii katika huu wokovu wa Mungu ambao ametumpa ili tuweze kurejeleshewa uzuri ambao Mungu alitaka tuishi ndani yake. Mungu alitaka tuishi maisha mazuri yaliyobarikiwa, sio maisha ya kuhangaika. Na ndiposa akamtuma mwanae wa pekee ili aje afe msalabani kwa ajili yetu. Yesu akawacha mema yote na mazuri yote mbinguni, akawacha vitu ambavyo vinapendeza, aje hapa duniani ateseke kwa ajili yako na mimi, ili turejeshewe mema na mazuri, turejeshewe ndoa zilizo nzuri, turejeshewe afya nzuri, kazi zetu ziwe nzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia Anasema ya kwamba tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, yule ambaye hana chochote. Mpendo, wakati umebarikiwa, kumbuka wenzako. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo tulisema wacha tukakumbuke Luka na nyumba yake. Hiyo ndio furaha. Niliona watu vile walifurahi. Watu walikuwa wamechangamuka mahali pale. Watu walipiga picha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu ulipeleka mema na Mungu anakuonesha ya kwamba unapofanya jambo kama lile, nami ninakupa furaha ya maisha katika jina la Yesu. Maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu, ama ni nguvu zetu, hata mimi ndani yake. Ya kwamba wakati ambapo umefanya mema na mazuri, neno linasema ya kwamba Mungu ni furaha ya nguvu yetu. Kwa hivyo in any way or anywhere, jua ya kwamba Mungu anataka kukumpa nguvu ambayo ni ya furaha, ambayo utafanya kazi zako kwa furaha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo in doing good you get happiness. Katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5, najua kwamba hii tunakuwa tumeijua. In what? Tribulation joy will come. Kuna wakati ambapo tunapitiaga mambo magumu maishani, na kuna wakati ambapo tunainukiago. Kuna wakati ambapo giza inaweza ikakuja, lakini kuna hakikisho ambalo Mungu anatuhakikishia katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5. Wakati ambapo mambo hayaendi vizuri, mpendo, usijali, kwa sababu Mungu anakuhakikishia ya kwamba, mstari wa 5 unasema, Zaburi 30, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo. Pengine Mungu kumpendeza Mungu kwa njia moja ama nyingine, na amekasirika, amekuachilia katika uharibifu fulani. Neno linasema ya kwamba ni ya kitambo kidogo. Wewe mrejelee Mungu, tenda yaliyo mema, enenda katika njia iliyo sawa, na furaha ya na hiyo ghadhabu ya Mungu itashuka. Maadamu unapomuita anakukumbuka tena. Anasema ya kwamba katika radhi yake muna uhai. Bwana asifiwe. Katika radhi ya Mungu, huruma za Mungu, atakapo kurejelea tena atakupa uhai tena katika jina la Yesu. Na anasema ya kwamba huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Mpendwa, wakati ambapo ghadhabu ya Mungu imetushukia, pengine kwa one way or another, bila kujua ama ukijua, wewe mrejelee Mungu. Anasema radhi yake itakurejeshea uhai wako in Jesus name. Wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanamkosea Mungu, alikuwa anawawachia waadui ama maadui zao wanawatesa. Unasikia kwamba wameteswa kwa muda wa miaka 2, 5, miaka 40, miaka 10. Unakuta ya kwamba wanapomlilia Mungu, Mungu alikuwa anawainulia mkombozi ambaye anawaokoa tena, na furaha yao inarejea tena, mpaka tena wapate mema, wamsahau Mungu tena wafanye mabaya, Mungu awaachilie tena mikononi mwa adui. Hiyo ndio ilikuwa lifestyle ya wana wa Israeli wakati wa baada ya Yoshua kufa. Unasoma kitabu cha Waamuzi, unakuta lifestyle ambao wana wa Israeli walikuwa wanaishi. Lakini jambo moja kuu mahali pale ni ya kwamba wakati unamlilia Mungu kwa sababu ya Shida, wakati ambapo unamlilia Mungu kwa sababu ya maoga ya mambo ambayo yamekupata, Mungu hukusikia na anakurejelea tena na anakuinua tena na anarejesha uhai wako. Kwa hivyo kilio ambacho ulichonacho, jua mpendwa, ni ya kwamba ni cha usiku tu, asubuhi yako inakuja. Wewe saa hizi unalia, kuna asubuhi yako ambayo iko mbele zako. Wewe tu kumbuka Bwana na wokovu wa Bwana ukiwa ndani yako, basi Mungu atakukumbuka na atakuinua tena na atarejesha furaha katika jina la Yesu. Pengine wewe haujawahi jua furaha kwa ajili ya watoto wako. Unajua wakati ambapo tumelea watoto wamekuwa wakubwa, wameingia katika mambo ambayo wewe haukutarajia. Unakuta watoto ya kwamba sasa wameharibika. Ulikuwa na furaha walipokuwa wadogo, ukasahau ya kwamba watakuwa wakubwa na wataingia katika mambo ya dunia hii. Wewe pengine ulilegea, ukalegeza maombi, ukalegeza njia za Bwana kufanya vile inavyostahili, ukalegeza katika matoleo yako, ukalegeza katika kutoa fungu. Adui akashuka, akakuja akakuta watoto wako. Bwana asifiwe. Ya kwamba sasa hivi watoto wameharibika. Furaha ambayo ulikuwa nayo kwa ajili ya watoto, sifa ambazo ungesifia kwa ajili ya watoto, sasa imetoweka. Lakini kuna nafasi ya pili, ni kilio cha usiku, furaha inakuja asubuhi. Wewe inuka mpendwa, rejelea ile kazi ya kwanza, rejelea matendo yako ya kwanza, na Mungu atakurejeshea furaha yako tena in Jesus name. Usikate tamaa. Kwa sahii wako vile walivyo, lakini wewe ukianza kutenda matendo yako ya kwanza yaliyo ya mema, basi Mungu anabadilishaga. There is a turnaround ya maisha yao. Atabadilisha watoto wako, atabadilisha mume wako, atabadilisha mke wako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ulitarajia mambo makubwa, lakini unaona kana kwamba hayatatimia. Lakini kwa uwezo wake Mungu, hakuna jambo limshindalo Mungu. Anaweza kukurejeshea ile furaha ulitarajia na itakuja in Jesus name. Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Katika hiyo shida, katika hiyo tribulation, there is joy that is coming in Jesus name. Itatokea. Na it is possible. Hallelujah. Sasa pengine unasema itawezekanaje, lakini wewe kumbuka hapo kwanza ulipokuwa na ile furaha ya Mungu, nini ulikuwa unafanya? Angalia ni wapi ambapo umelegea. Je, kuna kalaana kameanguka kwa sababu ulilegeza mkono wako kufanya mambo ya Mungu? Na kama ulilegeza, rejelea tena in Jesus name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ninaamini ya kwamba mpendwa, hakuna siku ambayo wewe uliye wa Mungu atawahi kuja kukuacha. Hawezi akakuacha. Unajua sisi ndio tunawachaga Mungu. Sisi ndio tunawachaga kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu mwenyewe anakuwa akitugojea akisema, mwanangu, si urudi. Rudi katika njia zako. Rudi katika ile njia ambayo ni sawa. Rudi katika njia panda, uchague njia iliyo bora katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwana mpotovu ama mwana mpotevu alipopotea, alijua njia ya kurudi kwao. Alijua mahali alikuwa anapokea mema na mazuri. Alikuwa anajua mahali ambapo atapata mavazi. Alijua mahali ambapo atapata upendo. Alijua ni mahali gani atabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwao ndio kuliko kuwa kuzuri. Alijua ya kwamba baba yake atambarikia na vyote ambavyo anahitaji. Ndiyo nimepotea, lakini njia najua ya kurudi kwetu. Na wewe mpendwa, jua njia ya kurudi kwa baba yako ukatende yaliyokuwa ya Kwanza yaliyo mema. Bwana asifiwe. Hata kama mwana mpotevu alirudi na kusema unifanye kama mtumwa, baba alijua ya kwamba huyu sio mtumwa, huyu ni mwana ambaye anastahili kuwa na mema, ambaye anastahili kurithi mema. Bwana asifiwe. Kile ambacho kimepunguka katika maisha yako, rejelea Mungu baba yako ambaye anajua ya kwamba hiyo ni haki yako. Haki yako Mungu atakupatia. Aliporudi tu baba yake alimwambia, leteni mavazi muvaishe, akae kama mwana, leteni kiatu akae kama mwenyeji wa nyumba hii. Bwana asifiwe. Watumwa wakaambiwa hawezi akafanana na nyinyi, nguo iliyo mzuri, viatu na pete. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuoneshana ya kwamba huyu sio mtumwa, huyu ni mwana wa ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata na sisi wapendwa, kile ambacho tumepungukiwa, Bwana anataka kutupa in Jesus name. Na tusilegee wapendwa, especially wakati huu ambapo tunaona mambo ni magumu. Watu wanasema mambo ni magumu, lakini kuna baba yako wa mbinguni ambaye anasema ya kwamba ukirudi tu katika njia panda, mimi niko na wewe, nataka kukurejeshea uhai wako, nataka kurejesha uhai wa watoto wako, nataka kurejesha uhai wa kazi yako ile ambayo imeharibika. Bwana ana uwezo wa kurejesha in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tumfanyie Mungu kazi vizuri, na baraka za Bwana zitakuwa pamoja nasi in Jesus name. Wacha tusome neno la mwisho, kitabu cha mwisho, sitasoma ingine. Katika Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, furaha ya umilele. Luka Mtakatifu 6, furaha ya umilele ambao kila mmoja wetu anaitarajia. Luka Mtakatifu 6 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema hivi. Naona imeandikwa, okay, nadhani hapo hivyo inasema, furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Bwana asifiwe. Hapa ni wakati ambapo Yesu anakuwa anafundisha wanafunzi wao, ama alikuwa ananena na wanafunzi wao, na anamwambia ya kwamba furahini, ya kwamba mufurahi na kurukaruka, kwa sababu kuna thawabu kuu ambao tumewekewa. Ni heri mpendwa, nyakati hii ambazo tunaishi, furaha ambayo Bwana atatupatia, hiyo furaha ienende mpaka dakika ya mwisho, huwa tukifurahi katika jina la Yesu. Maana furaha ya Yesu ambao ametuahidi ni ile ambayo tutairithi ya milele na milele. Tutafurahi wakati ambapo tutakuwa mahali pale na yeye katika jina la Yesu, tukiyashinda yote ya dunia. Lakini mpendo, kama mambo ya dunia yatatushinda, ama kwamba tutayafuatana na mambo ya dunia, basi hatutakuwa na furaha. Maana mahali hapa Yesu anawaambia ya kwamba wafurahi na warukaruke, ya kwamba kwa sababu ya thawabu ambao ni kubwa mbinguni in Jesus name. Wakati ambapo tuko mahali hapa duniani kutenda mema na mazuri, jua ya kwamba ni Kama mbegu ambayo unaipanda. Wakati ambapo unaomba ni kama mbegu unapanda ya kwamba itakuletea furaha baadaye katika maisha yako, in Jesus name. Wakati ambapo unasoma kitabu cha Zaburi 126 inasema ya kwamba wakati ambapo mtu anabebana na miganda, anaenda shambani, anaenda na kilio, anaenda akilia, maana anajua kuna kazi kubwa ambayo anafanya mahali pale kwa shamba. Na hiyo shamba anajua kwamba atachoka, itamgharimu kazi kubwa. Lakini dakika ya mwisho baada ya kufanya kazi ile kubwa, anarudi akiwa anafurahi na miganda ya mavuno. Unaweza kuwa ya kwamba mpendo, unajitaabisha katika maombi. Usiku unaamuka unaomba, unakuja nyumbani mwa Bwana unaomba. Ndiyo, ni kazi kubwa, lakini umejitolea kuomba kwa sababu ya jambo fulani. Umejitolea kuomba kwa sababu ya watoto wako. Umejitolea kuomba kwa sababu ya familia. Unafunga na kuomba, unautesa mwili wako. Hiyo ni kazi kubwa ambayo unafanya. Unalimia mambo yale kwa maombi na kusoma neno na kuelewa na kufanya kama inavyokupasa. Lakini dakika ya mwisho mpendwa, it's not in vain, maana utavuna baadaye. Bwana asifiwe. Wakati ambapo utaona mambo yamebadilika, wakati ambapo utaona ya kwamba kazi yako inanawiri, wakati ambapo utaona ya kwamba watoto wako wanakuja na kukuomba msamaha, wanakuambia baba, hatukujua kile tulifanyaga, baba tusamehe, furaha yako inaanza kurejeshwa. Wakati mtoto anakuambia nimewacha kunywa pombe, nimewacha kutumia madawa za kulevya, furaha yako inarejeshwa.